Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na hakika kwamba wote muko salama na mmeamka mkiwa na afya njema, na wale ambao hawapo kwenye afya njema basi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili mradi kwamba wawe salama na wawe na afya njema. Kutokana na hilo, leo hii nimeonelea tuweze kushare pamoja haswa kwenye masuala haya ya ujenzi wa madrasa. Nadhani kwamba tunaweza kuona hii picha ya kwanza nikiwa na ndugu zangu, jamaa zangu, pamoja na watu wale ambao tumeshirikiana kwenye ujenzi huu wa madrasa kuweza kufikia hapa ambapo tumefikia. Na hao mnaoona ndio watu ambao wamejitolea kufika hilo jengo hapo lilipofika sasa. Tuliweza kutuma kwenye baadhi ya vyombo vyetu habari kuweza kuelezea watu kwamba tuna ujenzi wa madrasa, na kuna ambao wameweza kutuitika na kuna ambao wengine wameweza kutoa ahadi mbalimbali. Sasa tu na napenda kuwaonesha wale ambao wameweza kufanikisha kile kidogo ambacho wameweza kukichangia. Ujenzi wetu sasa hivi umefikia hapa, kuonesha kwamba hapa tumeonyesha kama ulivyoona jengo la kwanza la awali. Hili ni namba mbili, jengo la pili, kwamba ujenzi umefikia hapa, tumefanikisha kuweza kupaua ama kuwezeka, lakini pia tumefanikisha kupiga bandaling ndani, na vile vile tumefanikisha kupiga lipu, kwa lugha nyingine tunasema palasta nje na ndani, tumefanikisha kupiga floor. Nadhani kwamba kama mnavyoona tumepiga bati. Huu ni muonekano mpya wa sasa, na kitu ambacho kimebakia sasa ni kuweka gypsum na tiles pamoja na rangi, na baadaye kuja kwenye swala zima la aluminium, tunazungumzia vioo. Na baada ya hapo tunadhani kwamba tutaingia kwenye hatua nyingine. Kadri siku zinavyozidi kwenda tutazidi kufahamishana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutufikisha kuweza kufika hapa ambapo tumefika. Basi nipende tu kusema nawatakia afya njema, lakini pia nawatakia wale ambao wamefanikisha kidogo chao ama kikubwa chao, basi Mwenyezi Mungu atawaongezea zaidi pale ambapo wamepunguza. Basi niwatakie afya njema, wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.